Hello, habari, kwa majina naitwa Jeni Lyapu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Lakini leo jamani, napenda niongee hichi kitu. Kuna watu wanaishi maisha ya kulazimishwa. Kuna watu wanaishi maisha ya kupangiwa. Kwa mimi kitu ninachokijua, mtu ambaye anataka kuishi akiwa yuko huru, akiwa na amani, akiwa na furaha ya moyo, ni yule ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea. Kwamba yule ataishi maisha yale ambayo anajua kabisa kwamba nitafanya A, B, C, kwa sababu ana uwezo wa kujitegemea. Ila yule ambaye anaishi maisha ya kupangiwa au maisha ya kulazimishwa ni yule mtu ambaye ana miaka 18 kushuka chini, nikimaanisha kwamba anakuwa under control kwa wazazi au ndugu. Ni mtu ambaye anastahili kupangiwa maisha. Lakini vile vile hata huyo ambaye yuko miaka 18 na kuendelea, sio kwamba kila kitu tu hatajipangia, atajichukulia sheria mkononi, hapana. Kuna vitu ambavyo anapaswa kuvifanya, kuvielewa, kuitafakari jamii, mazingira na kila kitu kinachomzunguka. Sio kwamba eti wazazi watakuwa tu wamemwacha au jamii itakuwa imemwacha kwa sababu ana miaka 18, hapana. Ataendelea kuelekezwa, lakini ana maamuzi yake yeye kama yeye. Akiamua kufanya biashara, akiamua kusoma, akiamua, yani kwamba kuna baadhi ya vitu kwamba yeye kama ameviplani kuvifanya. Kwa kama yuko juu ya miaka 18, anaweza akavifanya bila shida na jamii ikamuelewa. Lakini kama hatafanya vitu ambavyo havistahili kwenye jamii, kwa kweli atachukuliwa hatua za kisheria. Sio kwamba na miaka 18 basi afanye vitu ambavyo haviwezekani, hapana. Anatakiwa afanye vile vitu ambavyo viko kwenye mstari, vinatambulika kisheria na serikali yetu imebariki, na wazazi pia kile kitu ambacho yeye anachokifanya kwamba wazazi nao pia wamebariki. Lakini sio kwamba anafanya tu kitu ili mradi kwamba eti mimi nina miaka 18 natakiwa nifanye, hapana. Ila na wale ambao wanaishi maisha kwamba yani kuna vitu vingine vinasikitisha. Alafu unaweza ukaongea ni mtu sasa ukaweka kwenye system ambayo sio. Ila nahisi nitakuwa tu nimeeleweka sana tu. Naomba niishie hapo. Nawakaribisha kulike, kushare na kusubscribe YouTube channel yangu. Naitwa Jeni Lyapu, ni msemaji wa jamii.